Lakini mpaka ufike pale ambapo wewe ni namna hiyo, ni lazima ujitambue. Ukiangalia wana wa Israeli, Mungu aliwaambia nawapeleka kwenye nchi yenye maziwa na asali.
Ziwa na asali.
Sawa. Basi akawaambia nimewabariki na kila kitu, na wakaona matendo makuu ya Mungu jinsi yalivyo. Unaona, Mungu hudumu kwa kuaminiwa. Pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Sasa kilichotokea walipoingia sasa nchi ya ahadi, mimi nakwambia Mungu anatuambiaga tu juu ya kushinda. Hawezi kukwambia nyinyi mtashindwa. Hajawahi sema hivi. Sasa nyinyi ni washindi, nyinyi ni washindi. Wakafika pale, kwani walibaki kuangalia, wakayakuta majitu, wakayaona na wenyewe wakajiona kama panzi. Unaona? Lakini watu wawili walisemaje? Bila shaka.
Tutashinda.
Hatuna mashaka na haya mabi. Yaani Mungu akisema sielewi Goliath limepanda juu kiasi gani. Sasa kitu kinachosumbua wengi ni ule imani, kuamini. Imani huja kwa kusikia. Mungu akikwambia wewe ni mshindi, hata wakikudunda kichwa unacheza, hata kama niko huku chini, mimi ni mshindi. Nina karibu na kataro, mimi ni mshindi.
Mshindi.
Ule ni ukili wako, na hujui Mungu ataibuka saa ngapi. Lakini anachotaka ni wewe uwe mshindi. Na asubuhi nilikuwa nawaambia kwamba Mungu huwa anajivunia sisi. Shetani una habari kwamba anaendaga kuomba ruhusa kwamba si umemwona nani Nancy anajifanya kwamba hebu nipe ruhusa, na Mungu anasema sasa nakupa ruhusa, nenda kamshughulikie usiku, hapo sikia atakachokiongea asubuhi. Sasa sijui utaongea nini. Kuna wakati mpaka malaika wanashika mashavu sasa, jamani huyu naye si angekili kile ambacho Mungu amemwambia. Haijalishi unapita kwenye mazingira gani, endelea kusimama na neno. Ayubu aliendelea, hakuongea habari za shetani. Shetani kampigiza kila kona. Sasa najua mtetezi wangu yu hai. Baada ya haya mambo, hata kama itabidi niliunge huko mbinguni, nitaenda. Unaona? Kwa hiyo ndio kitu ambacho kinahitajika. Je, mchungaji unasemaje?
Yeah, ni sahihi. Kimsingi kama swali lake lilivyo kwamba inakuwaje mtu umeokoka alafu tena unakuta unavamiwa. Kimsingi sisi ni washindi siku zote. Yesu aliye ndani yetu ni mkuu siku zote, na hakuna pepo anaruhusu kuingia ndani ya mtu ila ampate kibali. Kwa hiyo kama kumpa nafasi, yani anachoangalia ni mwanya. Kwa mfano kama wakati ule asema pepo akimtoka mtu, anaondoka. Lakini utafuta nafasi, angalia hii nyumba imefagiliwa vizuri, ina kitu. Kwa hiyo unakuta ametoka, lakini mtu haweki neno moyoni, hana msingi wowote. Kwa hiyo akirudi kuta kuna nafasi anaweza kaingia. Unashangaa mtu ameokoka tena pepo ameingia. Kwa hiyo inachotakiwa ni mtu kutunza moto.
Na kama ulivyosikia hapa anasema naondoka lakini nitarudi.
Maana anaangalia kuna mwanya wote. Unakuta mtu ameokoka, hana muda wa kuomba, hana muda wa kusoma neno la Mungu, hahudhurii ibada, yuko busy na mambo yake. Pepo anaangalia tu, anasoma ramani tu. Agundua kuna chance, anatumbukia. Unaona? Na anaweza kutumbukia vipi? Shangaa tu kinapandwa kitu fulani ambacho kitakukera. Mtu anaweza akakasirika, akawa na akaingia wivu fulani, akaingia kitu kikamchukiza. Yote ni milango. Mtu kuja kukaa tu ile hasira au chuki kwa jambo fulani limekutokea, huu ni mlango tayari. Basi tayari anatumbukia hapo. Kwa hiyo kama atakuwa mtu usalama tu, amelinda moto wake, amelinda nafasi yake, pepo hana uwezo kuingia kwa mtu kabisa. Yeah.
Lakini pia mtumishi tunaona hapo kwamba anasema damu yake ni tamu. Lakini ulivyokuja kumwambia damu ya Yesu, akasema hapana, hiyo inatuchoma. Sasa hii damu inakuwaje tamu na hii kuna siri gani hapo katikati mpaka wanasema hii damu ni tamu?
Kwamba damu ni tamu ni kwamba hivi ulimwengu wa roho hauwezi kufanya kazi pasipo mwanadamu. Unaona? Mungu hafanyi kitu duniani pasipo mwanadamu, na shetani hafanyi kitu duniani pasipo mwanadamu. Kwa hiyo mwanadamu ni mtu wa muhimu sana. Unaona? Ni mtu wa muhimu sana. Sasa inategemea wewe umemruhusu nani kwenye maisha yako. Ukimruhusu Mungu, akija atakutana na moto. Na ukimruhusu shetani, basi yeye ataenjoy tu kukutumia jinsi anavyotaka. Kwa hiyo kumbe kinachohitajika, jishikize sana kwa Mungu, kaa sawa sawa na Mungu, la sivyo damu yako itakuwa tamu.
Amenaswa nyingine, hebu tulete nyingine ili tuendelee na hatua nyingine. Pia nakukumbusha kama una maswali au chochote tuma kupitia namba 0743 60 58 79 au kutusalimia tu pia unaweza ukatuma message yako. Ehe. Wakati nafundisha kwenye kipindi cha Kaa Uweponi juu ya majina, akakumbuka jina la utoto. Nini kinaendelea kwenye hilo jina? Unasema
Hatakiwi aimbe.
Kuna nini kwenye uimbaji?
Watu wengi watafunguliwa.
Kiimba. Kwa hiyo mkafanya nini kwenye koo lake? Mkafanya nini?
Sindano, tumeweka sindano.
Sindano. Kwenye sehemu gani sindano? Humu pembeni? Kwenye shingo? Moja, mbili, tatu. Sindano chomoka kwa jina la Yesu. Achia mwimbaji, achia mwimbaji. Akatatatatatatata. Nizo monto
Ishi hapa.
Hilo jina la bibi
Acha, acha, acha.
Ni nini? Kuna shida gani kwenye jina la bibi? Ina uhusiano gani na mapito anayopitia? Hilo jina la bibi lina uhusiano gani na mapito anayopitia? Nokoposa ndarata. Ehe. Sema moto pite. Mungu amemkumbusha. Rama sapatata. Repremese. Mungu amemkumbusha. Navunja agano la jina la bibi.
Usivuje, usivuje.
Kuna nini? Niko poko.
Huyu akifunguliwa wenzake wanafunguliwa.
Ehe. Hilo jina alipewaje?
Bibi yake nilimpa.
Ulimpa wewe bibi? Ulimpa aitwe nani?
Bibi.
Aitwe bibi. Ili nini kitokee kwenye maisha yake?
Asiende mbele.
Asiende mbele.
Alikataa kunirisi. Alikataa na hili jina, anasema siitiwa.
Ulitaka kumrithisha nini?
Kuna vitu vyangu, kuna vitu.
Kuna vitu. Bibi, una vitu gani bibi? Bibi, uko hai au ulishakufa?
Shakufa.
Ushakufa. Bado namfuatilia mjukuu. Umesababisha nini kwenye maisha yake?
Ni wajina wangu.
Kwa hiyo
lazima warisi maisha niliyoishi ya mateso.
Oh, Rama sakata. Ulitesekaje bibi?
Nilionewa sana.
Ulionewa.
Wazazi wangu wengine wameuawa, babake na binti. Ameuawa na ndugu wangu, ndugu yangu.
Kwa hiyo naye anapita kwenye hali ile ile. Leo namtoa. Leo namtoa bibi. Ni samanda. Na kutoa kwenye maisha ya bibi.
Wote ni wa kwangu.
Na kutoa kwenye maisha ya bibi. Ni sapoto noko. Nguvu za Mungu zipite kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Toka kwenye hayo maisha. Kwa jina la Yesu. Maisha ya kuonewa, maisha ya kunyanyaswa. 1 2 3 out. Kwa damu ya Yesu. Yes. Anatoka, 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 anatoka. Haya, haya. Kwa jina la Yesu. Kuna ndoto hapa nimeiona. Ameota. Kuna ndoto hapa. Hiyo ni somo. Tena ameiandika. Nimeota naosha vyombo vikusa kwenye nyumba ya zamani ya wazazi, lakini imeshabomolewa. Mimi nikawa naona aibu ninavyoosha, na nyumba pia ni kuu kusa. Mara tena niko juu ya mti.
Uliokuwa nyuma ya nyumba yetu na ulishakatwa, upepo ukavuma sana, ila sikudondoka. Muda kidogo kuna tawi lilivunjika, nikajikuta chini, nikawa nawaonyesha waliokuwa hapo. Ni nini hiyo ndoto inahusianaje na maisha yake? Eh? Moto pite, moto pite. Atetene kipukatete. Yes. Unasema
Bangili.
Bangili ulikuwa umemvalisha kwenye mikono? Eh. Sasa hiyo ndoto inahusiana nini? Eh? Wewe ni nani?
Bibi.
Bibi. Ndio ulimrudisha kule kijijini, akajiona anaosha vyombo kwa aibu. Ni maisha gani hayo? Kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, toa chochote cha kwako bibi. Nguvu za Mungu zipite, nguvu za Mungu zipite. Sikia ndoto nyingine. Nimeota naingia kwenye nyumba ya zamani, mlangoni nikakutana na mama yangu amefariki tangu 2008, akawa ananigombeza, mbona nakukataza kwenda, mbona usikii? Nikamjibu nitaenda. Akaniambia mbona kaka yako yeye amekula amekubali kukaa, mimi nikakataa. Namwambia nenda, mara kampata baba amefariki naye nikiwa na miezi 4 tumboni. Mara kuna upepo ulivuma ukawarusha mpaka kwenye shimo lenye moshi. Huo upepo ulitoka wapi? Eh? Sema, ulikuwa ni upepo gani? Eh?
Tuliinua mizimu.
Mliinua mizimu ifanye nini?
Wamzuie.
Wamzuie?
Anavuruga vitu vyetu binti. Anavuruga. Alafu eti anasema najitenga na ukoo wa Mole. Kwa nini? Nani ajitenge?
Kwa hiyo alipokuwa naota baba na mama waliokufa, mliinua mizimu ili
Wamzuie. Maana at least angemsikiliza mama yake, lakini alikataa.
Sasa anamsikilizaje kwenye ndoto?
Tuliweka mafuta hapa ili amfute.
Eh?
Tulimwekea mama yake mafuta usoni.
Eh.
Angemfuta tungemkamata.
Wote
Lakini hakumfuta.
Miko, kwa nini alishindwa kumfuta?
Alikumbuka mafundisho yako.
Kwamba
Shetani ni muongo, anafanya vitu vya ajabu.
Miko Mosa.
Wewe kwa nini ulisababisha ubinti yako kusikiliza?
Kwa hiyo alikumbuka mafundisho kwenye ndoto.
Kila kitu, hata usiku akiwa amelala anakumbuka ulichomfundisha.
Mika Mosa.
Amejua sasa hivi kuomba sio zamani.
Rimo kutemeka. Notono moko poko sakatata. Yes. Yes. Nguvu za Mungu zipite.
Kwa nini atuzuie? Kwa nini atukane?
Niko robo sata. Hatuna mahusiano na watu waliokufa.
Atukane.
Haya, kuna ndoto nyingine hapa. Nimeota kuna mtu ananikimbiza, niko na watoto wawili, akanifungulia hadi mbwa, nikawalenga hadi wakadondoka. Hao watoto wawili ni nani sasa?
Watoto wake.
Watoto wake? Anao watoto? Eh? Niliingia kwenye sasa, nani anawafuatilia? Eh? Nani anawafuatilia?
Baba mkwe wake.
Baba mkwe? Eh? Kwenye handaki huko pia alinifuata. Nikaibuka juu, nipo na hao watoto. Nikatokea sehemu askari wapo. Nikamwambia huyo mtu kalipoa handaki, wakaanza kumchapa sana. Nani walikuwa wanamchapa? Eh?
Malaika wanamukuaga sana.
Oh, muko saka. Nguvu za Mungu zipite. Asante kwa ajili ya ulinzi wako. Asiwache mguu sogezi. Asisinzie.
Mwacheni binti na ateseke.
Akulindae ni sapata. Na achilia hao malaika wanaofanya ulinzi. Piga kila pepo, piga kila nguvu za giza, roho za mizimu. Haya, Tangaza kila eneo. 1, 2, 3, go! Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nimo sakata. Moto pite. Moto pite kwa damu ya Yesu. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tunaona hapo sasa jinsi ambavyo vita ilivyo katika utumishi tulio nayo na maagano tuliyoyafanya huko zamani. Inawezekana ulifanya wewe au walifanya wazazi wako, au yani kuna jambo lolote lilifanyika, lakini unapokuwa umeokoka inageuka kuwa kikwazo katika maisha yako ya kila siku. Na Mungu ni mwaminifu, huwa anatufunulia kupitia ndoto ni vita gani unayoipitia. Na kuna hali fulani unaweza ukaiona ni ya kawaida, lakini kumbe ni adui. Huyo anasema hatakiwi aimbe, lakini niambia koo lake lina kama visindano viko hapa kooni. Mimi nikwambia watapiga ultrasound, watafanya operation, unakuta kimerudi pale pale. Sasa ni vizuri kuingia kwenye ulimwengu wa roho. Matatizo mengi yamekuwa yanasababishwa na roho fulani ziko hapo, nguvu za giza. Unaona? Alafu pia jina lake. Anasema bibi alimpa jina ya, lakini akalikataa. Alipewa lakini akalikataa. Lakini kumbe ilikuwa sio jina tu, nyuma yake kuna roho ambayo ilikuwa kwa bibi. Nakumbuka huyu bibi wanasema alishakufa. Sasa usije ukafikiri kweli ni yule bibi yake halisi. Kuna roho ambaye ilikuwa inampitisha yule bibi kwenye mateso fulani. Unaona, wakati nauliza ni nini hasa atakiwa apokee, kwamba yule bibi alionewa, aliishi maisha ya kuonewa na kunyanyasika, akateseka. Sasa anasema na hayo hayo mateso anatakiwa na hayo mateso. Ni ile roho iliyokuwa ikimtesa. Kama ilikuwa ni roho ya kansa, inataka ije na ipate mwili. Maana mtu, si tumesema damu, wanasemaga damu tamu. Sasa akifa wanataka damu tamu nyingine. Yenyewe hayafi. Ndio maana hata mwizi akikamatwa, ile kusema tupige tuchome na nani na tairi haina maana yoyote. Mnaweza mkachoma na tairi, ndio kwanza ile roho ikakamata mtoto wako ikazunguka hapo hapo mtaani. Kwa hiyo zile roho huwa zenyewe hazifi, zinaondoka, zinatafuta damu tamu nyingine iko wapi, iendelee kukaa huko. Kwa hiyo ni vizuri kukataa kuchochea moto huko ndani, ili hata kama walikaa waondoke. Unaona, yeye aliota ndoto, alijiona anaosha vyombo, yuko nyumba yao ya zamani, yuko busy anaendelea na shughuli. Ni kwamba anarudishwa nyuma, anapelekwa kule kwenye agano. Ndio maana baada ya jana tulikuwa tunavunja maagano ambayo ya kichawi yalifanyika. Eza mtu alikuwa hajui au anajua kuna maagano yalifanyika ambayo yanamtesa mpaka leo. Tunaona tumejifunza mambo mengi sana. Kwa hiyo hebu kama kuna swali lolote.
Lakini mtumishi, kwamba hapo tuje kwenye eneo la jina, tumeona kwamba jina, jinsi jina aliyoitwa kwamba ni jina la bibi. Hapa tumeona yale mateso bibi aliyokuwa anapitia, yeye ndo aliyokuwa anapitia. Swali langu ni kwamba je, kwa mfano sasa labda bibi yangu mimi alikuwa ananipenda, lakini alikuwa hana maagano yoyote, sijawahi kuona akitambika, sijawahi kuona akienda kwenye miungu mingine, nilimuona tu bibi yangu alikuwa anamtumikia Mungu. Lakini sasa lile jina alilonipa yeye, mateso labda alikuwa anapita sehemu ngumu, lakini hakuwahi kutambika, alikuwa anamtumikia Mungu. Lakini mimi sasa nilivyokuja, ninavyoishi, naishi yale maisha kama bibi yangu alivyokuwa anaishi, lakini ninaomba Mungu anifunulie ni siri gani. Sijawahi kuona Mungu akinifunulia siri yoyote kwamba labda bibi yako alikuwa hivi, alikuwa hapo, hapana. Bali naamini kwamba bibi yangu nilikuwa namuona anasali, nilikuwa namuona anamuomba Mungu, lakini mimi bado napita yale mateso bibi yangu alikuwa anapita. Hapo kuna kitu gani ambacho kilichojificha hapo?
Ni kwamba pamoja na kusali, pamoja na kumwomba Mungu, zilikuwepo roho zinazomtesa.
Na kama kulikuwa na vitu vizuri vya Mungu vitakufuatilia. Ukisoma Paulo anamwandikia Timotheo, anamwambia imani iliyokuwa kwa bibi yako Lois ikaja kwa mama yako Eunike, ninaamini iko na kwako pia. Unaona? Kwa hiyo kama kulikuwa na uchawi kwa bibi yako
Kuja kwa mama yake.
ikaja kwa mama. Unaona huyu anasema mama naye alikufa kwa mateso.
Yeah.
Unaona? Alafu sasa mtoto ndio anawindwa. Ina maana zile roho zina tabia ya kufuatilia. Jana tulipokuwa tunavunja maagano ya kichawi, tulikuwa tunavunja huo mtiririko. Na leo tutaingia agano na Mungu.
Yeah.
Maana ukivunja la shetani ni lazima uingie agano jingine na Mungu.
Yeah.
Unaona?
Yeah.
Na maagano makubwa mawili ya Mungu ni la kwanza, agano namba 1 kuokoka.
Yeah.
Agano namba 2 kujitoa maisha yako kwamba nitakutumikia.
Ndio.
Unaona? Sasa ukishajitoa nitakutumikia. Usifikiri tunakuja huku kwenye vumbi tunapenda. Usifikiri mchungaji Moneli yuko huku anapenda. Kuna kitu wamekubaliana na Mungu, na ole wake aondoke kwenye mstari. Atatandikwa.
Ndio.
Unaona? Ndio ilikuwa Israeli na Mungu walifanya agano. Wakivunja lile agano tu viboko vinafuata.
Chapwa vizuri.
Kwa hiyo kila mtu aliyeokoka ajijue ana agano na Mungu.
Amen.
Ndio maana unasikia pale anasema Mungu ni Mungu anayeshika maagano. Yeah.
Lakini pia mtumishi, nikijazia hapo, anasema tumepewa jina lipitalo majina yote. Kwa hiyo kila jina unakuta lina maana nyuma na maroho nyuma. Lakini tunapolikiri jina la Yesu Kristo na linapokuwa ndani yetu, basi tunaondoka katika laana, majina yote na nguvu zote zinaondoka pale.
Asante. Lakini pia mtumishi umesema jambo moja kubwa sana kwamba agano ni kitu cha msingi sana. Inawezekana bibi yake kweli alikuwa anasali wala hana mitambiko, lakini pia nyuma yake kulikuwa kuna maagano ambayo yeye hakuondoka kwenye yale maagano. Atakapokufa yeye, pamoja na kwamba alikuwa anakupenda, atakapokufa yeye, ile nguvu ambayo ilikuwa inamtesa, pamoja na kwamba alikuwa ameokoka anasali, hiyo nguvu lazima itakutesa wewe. Kwa nini? Tunapookoka tunahamishwa kutoka ufalme mmoja kuja ufalme wa Mungu. Ndio maana Biblia inasema ametuhamisha kutoka ufalme wa giza akatuingiza kwenye ufalme wa mwana wa pendo lake. Sasa watu wengi sana wanakiri kuokoka, isipokuwa kuhama ndio inakuwa shida, ndio inakuwa issue nyingine.
Ndio.
Kuhama kutoka kwenye tabia ya ukoo uliozaliwa nao. Kwa mfano tumesikia habari ya majina. Jina, kila jina linabeba kitu nyuma yake, kwa sababu mtu anapokufa tabia huwa haifi. Tabia inakaa kwenye ulimwengu wa roho. Anapozaliwa mtu anayeitwa kwa jina hilo, ile tabia automatic inakuja kwake, hata kama ameokoka anasali. Kitu cha msingi cha kufanya ni kama alivyosema mtumishi, kuvunja agano moja, kukubali agano lingine, na kulitunza hilo agano lililokubali moja kwa kujichunguza wewe mwenyewe.
Yeah.
Daudi anasema hivi, Mungu unichunguze ndani yangu, uone kama iko njia iletayo majuto ili uniondolee. Sasa watu wengi tunazembea pale, tunabaki pale pale, shetani anapata mlango, alafu tunaanza kumlaumu Mungu. Lakini tatizo liko kwetu kwa kutojichunguza, kwa vitu vidogo vidogo. Unapuuza kidogo, kile kinaondoka, kinaingia kitu kingine. Unapuuza kingine, kile kinaondoka, kinaingia kitu kingine. Mwisho wa siku unajikuta uko mtupu. Asante.
Yeah. Analolizungumzia mchungaji ni la muhimu sana. Baada ya kuokoka kuna kazi ya kufanya. Wengi wanasema si nimehamishwa. Ukihamishwa hama. Wana wa Israeli kutoka nchi ya Misri walitolewa wote. Sawa. Lakini Umisri kutoka ndani yao ilikuwa ni kitu kingine, ni issue nyingine kabisa.
Ilikuwa issue. Ilikuwa issue.
Na ilibidi wasote sana jangwani ili nini? Umisri watoke.
Watoke.
Kwa hiyo kuhamishwa na Mungu ni rahisi, lakini sasa wewe mwenyewe kuhama binafsi.
Kuhama binafsi.
Na tunaposema agano linakuwaga na masharti. Ukiweka mkataba labda mwenye nyumba, unaona kuna vitu vya mpangaji kufanya na kuna vitu vya mwenye nyumba kufanya. Kwa hiyo mmoja akivunja utaratibu, hapo lazima kitaeleweka. Unaweza ukatimuliwa mpaka ndani ya nyumba. Yeah. Na swali jingine hapo?
Mimi nina swali. Si kama swali. Nenda hapo kwa mchungaji. Mchungaji umesema kwamba ni lazima wewe mwenyewe ujikague huku ndani kwamba tabia haifi. Kwamba tabia haifi. Nauliza swali. Sasa kama kwa mfano sasa bibi yangu labda alikuwa na tabia, nilikuwa namuona ni mwema, anaishi na watu vizuri, yuko na watu vizuri, anakaa vizuri. Lakini unaweza kukuta sasa huo mjukuu labda ulioshika hilo jina sasa la huyo bibi, hawezi kushika vile vitu ambavyo alivyokuwa navyo. Alikuwa anaishi kwa amani, lakini unaweza kushangaa labda kama ni chuki, labda unachukiwa na watu, labda unapitia mapito magumu zaidi, lakini lile jina la yule bibi uliobeba, yeye alikuwa anaishi kwa amani. Sasa inakuwaje hapo na wakati tabia? Si natakiwa kwamba nilisi ile tabia yule bibi, kwamba alikuwa na tabia nzuri na mimi natakiwa nilisi ile tabia yake. Maana simelisi jina, natakiwa nilisi na yale mema yake aliyokuwa nayo. Kama mtumishi anasema tabia njema zinafuata, kama unaweza ukalisi vile vitu vyema kwa yule bibi. Sasa kwa nini mimi nilisi nipate mabano wakati bibi yangu alikuwa anaishi maisha mazuri na alikuwa anaishi maisha mema, tabia yake nzuri? Inakuwaje hapo?
Aha, asante. Wakati mwingine ni kweli huenda alikuwa na tabia nzuri, ni kweli, lakini iko roho ambayo ilikuwa inamfuatilia yeye ambayo yeye hakuijua. Na baada ya yeye kufa, sawa, alikuwa na tabia njema sawa, lakini nyuma ya hiyo tabia kulikuwa kuna roho katika ukoo wa kwao ambao ulikuwa unamfuatilia. Sasa inakuja kuinuka kwako wewe mjukuu, ambao wakati huo kama umeokoka unatakiwa sasa uhame pale ujiingize kwa Mungu ili kuvunja huo mnyororo au kukata huo mnyororo. Maana haiwezekani kabisa alikuwa na tabia njema kutoka ndani, maana mtu ni roho, mtu sio mwili.
Yeah.
Mtu ni roho. Tunaporithi tabia tunarithi katika ulimwengu wa roho, na maisha ya mwanadamu yeyote yanaendeshwa na ulimwengu wa roho. Hakuna mtu anayeendeshwa tu maisha yake hivi hivi, yanaendeshwa na ulimwengu wa roho. Kwa chochote ambacho kilikuwa kwa ndani, sio kwa nje, kwa ndani lazima ikupate wewe. Maana kuna mtu anaweza akaiga tabia, akaishi tabia fulani kwa nje, lakini kwa ndani anavyo vitu vya kwake, na baada ya muda hivyo vitaibuka mahali fulani. Asante.
Amen.
Kuna mtu mmoja nilikuwa namba naye Arusha. Yeye ni kijana wa kiume, lakini bibi yake alimpenda akampa jina lake la kike. Unaona eh? Sasa matokeo yake yeye hawezi kuishi na mwanaume na mwanamke. Kila naye muoa, yani ni kama vile kuna mtu mwingine ndani yake.
Ndani yake.
Kwa hiyo lazima ndoa ivurugike tu. Sasa akataka kuja kupata shida ya mizimu kama mzidi, ni kama anataka kuuliwa. Kwa sababu kuomba naye tukagundua kama kuna nguvu ya bibi ndani yake. Kama kwa nini aishi na mtu mwingine wakati sisi tulimpenda tukae ndani yake. Kumbe sasa ni pepo jini linakaa ndani yake kwa jina la bibi. Unaona? Sasa mazingira kama yale hata akawa anamtania kama mke wangu, mke wangu, yani mazingira kama yale. Sasa mke ni wa kiume. Sasa ile roho ilipokaa ndani yake imemtesa kipindi kirefu mpaka alipoweza kuomba kutoa ile roho ya bibi ya mizimu, afu nasema alimvalisha bangili si saba. Ile bangili ilikuwa ni kumbe ni maagano yale.
Na umesikia huku anasema toa bangili yangu. Wakati namuombea hakuwa na bangili mkononi, lakini alikuwa anajisugua sana mkono. Yeah.
Sasa yeye wakati hana bangili, ila wakati wa utoto alikuwa anavaa hizo bangili. Alipokuwa kuwa kama bangili ya nini? Mimi wa kijana wa kiume kwa nini navaa mabangili kama hakika haya? Unaona, kumbe ni maagano ya bibi yake. Sasa kuyatoa yale mabangili kwa Mungu sasa tuvue haya mabangili, yatoe haya mabangili. Nini? Amniache. Sasa mimi nitakaje bila mtu, sasa urithi utapotea. Kwa hiyo majina haya ni swala kuangalia. Si jina bibi ilikuwa nzuri, nimpe mwanangu jina. Ama jina yana nguvu yake, yana maroho yake. Kwa hiyo ni vizuri pia mtoto mpa jina, kufikiri vizuri jina, nampa kwa nini nimpe hili jina? Limebeba nini nyuma yake? Hata Wayahudi walio wengi kila jina lina maana yake. Na limebeba kitu fulani. Unaona? Sasa basi ni vizuri kujiepusha majina kama haya, maana kuna maroho ya kishetani, maroho ya kimizimu, kama kwa roho mbaya kama hizo zinamfuatilia. Hata kama nakumbuka kila mtu aliumbwa na Mungu ana asili yake. Kwa hiyo uchukua asili yako ambayo Mungu amekuumbia, alafu uchukue na ya mwingine. Kwa hiyo lazima kuwe na mgongano tu hapo katika maisha ambayo ya kwako. Kwa hiyo ni vizuri kujilinda na mambo kama hayo.
Asante. Lakini pia kingine kidogo cha kuongezea hapo mtumishi ni hivi, Kwa mfano unakuta mama ni mjamzito na mtu anatamka huku kwamba nataka azaliwe mke wangu hapa. Ni mtoto yuko tumboni. Mtoto anapokuwa tumboni anasikia. Sasa kile kitu kinaumbika ndani ya mama, lakini pia kinaumbika ndani ya mtoto. Unajikuta mtoto anapozaliwa, hata kama huyu aliyekuwa anasema amekufa, lakini unakuta mtoto anazaliwa ni wa kike, lakini huwezi kukuta ana urafiki na watoto wa kike. Daima utamkuta ana urafiki na watoto wa kiume. Kwa nini? Tayari alishatamkiwa mke wangu huku nyuma. Kwa hiyo ni vizuri sana kuwa makini pia wanawake tunapokuwa wajawazito, yale maneno tunayotamka yanaenda moja kwa moja mpaka kwa watoto. Unakuta mtoto anazaliwa yuko na hali fulani tu ambayo wewe unashindwa kuielewa, lakini ni maneno ambayo ulikuwa unayatamka wakati uko mjamzito.
Kwa kweli mtumishi hapo umenifungua sana. Kwa hiyo unaweza kukuta unapenda watoto wa kiume sana, unapenda kuwa na rafiki na wavulana, kumbe kuna kitu ulishatamkiwa huko nyuma.
Kuna kitu
Basi kwa kweli kipindi ni kizuri sana, na kwa kweli message naona zimechelewa sana kuja, sijui ni sababu barabara ni mbovu. Lakini kuna mmoja mimi nilifikiri labda hazifiki kabisa, lakini huyu mmoja ananiambia ni Godfrey huyu mtumishi Asajile, katika siku nimekuelewa ni leo. Nimefurahi sana kwa kuielewa juu ya mamlaka nilionayo. Sasa shetani atanikoma.
Hallelujah. Yes.
Ameelewa mamlaka alionayo. Na huyu mwingine yeye anatuambia tu shalom mtumishi, mnaendeleaje na mkutano? Mungu awatunze, awafunike kwa damu yake pande zote.
Amen.
Kwa kweli kuna watu wanatuombea huko. Basi ndio message mbili zilizoingia leo, maana wengine labda walikuwa waamini kwamba hey, Bukundi niandike message sinapoteza lakini zinafika, na tunaamini kupitia Radio Shalom 97.3 umetusikiliza vizuri kabisa, na kupitia Shalom Fire Online TV ndugu yangu Derek hapa anatuchukua vizuri kabisa. Basi Mungu awabariki sana. Pia nawakumbusha kabisa kwamba tuko huku, lakini hata sadaka yako ukiituma inafika kabisa. Usije ukafikiri sasa itapotelea hewani, itafika. Na huku tunahitaji sana ya kwa ajili ya huduma isonge mbele.
Amen.
Kama unatuma sadaka yako tumia 0743 60 58 79 kuhakikisha injili inasonga mbele. Ni mimi missionary wako Asajile Masika. Mambo yanasonga mbele huku Bukundi. Ukitaka zaidi tufuatilie Shalom Fire Online TV kwenye YouTube na Facebook, utatukuta tukiunguruma, tukilipua, tukiwasha moto hapa Bukundi. Barikiwe sana.
Amen.
Tuonane wakati mwingine. Amen.